Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammadi ni mjumbe wa Allah na walio pamoja naye waliomkubali wakampa ushirikiano, walishikamana naye vizuri, wakawa ni majasiri dhidi ya maadui zao, lakini wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Sio sisi, sisi ni maadui wenyewe kwa wenyewe, hatuelewani, hatufahamiani, misikiti ina formula tofauti, hotuba za Ijumaa ni mabishano tu. Akisimama khatibu huyu kusema jambo, khatibu wa msikiti jirani anajibu mapigo siku ya pili. Kitabu chao kimoja, hawana sifa ya Muhammad na watu wake, weshamkataa. Kama walikuwa ni watu wa Muhammad, wanajua kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kunasihiana, kupatanishana, wanajua, ndo walivyoambiwa, lakini wametoka kwenye utaratibu. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, katumwa kwenu. Walladhina mahu, na watakaokuwa pamoja na yeye waliomkubali, sifa yao ashidau ala alkufari, ni majasiri mashupavu kweli kweli kwa makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndani ya kule kukubaliana, kuhurumiana, kuvumiliana, ndani yake ndo mna hiyo kutawakal ala Allah. Ana tabia mbaya kaniudhi, lakini ndo binadamu, nimemsamehe. Unamuita, mnazungumza, mnaelekezana, mnaamrishana, mnakatazana, mpaka mnawafikiana. Tolerance ni jambo muhimu sana, inahitajika. Sio maamuzi ya busara kusema mi na yule sitaki tupatane wala tusipatanishwe wala sitaki kukutana naye hata katika vikao. Si ustaarabu. Ustaarabu wa waumini ni kwamba wanasihiane, wasameheane, wapatanishane. Ndio ustaarabu wa dini yao, wasameheane. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wenyewe kwa wenyewe. Tarahum rukaan sujada, utawaona wanarukuu pamoja, wanasujudi pamoja, wanashikana vizuri kwenye sala za jamaa, kama walivyo wamoja kwenye safu, na nyoyoni mwao wako wamoja hivyo hivyo. Katika kauli nyingi ambazo zimepokelewa, Mtume alikuwa anapowapanga watu safu za sala anawaambia kwamba sawu sufufakum wala takhtalifu, pangeni safu zenu sawasawa, musikhtilafiane, fayakhtalifa qulubukum, kwa kutofautiana kwenu kwenye safu na nyoyo zenu zitatofautiana, hamtokuwa wamoja. Kwa hiyo waumini kama walivyo wamoja kwenye safu walivyonyoka, mpaka nyoyoni mwao wako wamoja hivyo hivyo, wamenyoka watu wa Muhammad. Sasa sijui kama Muhammad anao angalau 10% katika sisi tuliopo hivi sasa. Tarahum rukaan sujadan, utawaona wanarukuu pamoja, wanasujudi pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanashirikiana kwa umoja wao kutafuta fadhila za Mola wao na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama zao nyusoni mwao zinadhihiri, alama zao nyusoni mwao kutokana na athari ya kusujudi. Swala zao zinawafunza tabia njema na adabu. Dhalika mathaluhum fi taurati, huo ndo mfano wao walio.